Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kutrendi na kuongelewa sana mitandaoni. E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inazagaa huko na kuonekana kutrendi na kila mmoja kushangazwa nayo ni kuhusiana na clip ambayo sasa hivi inasambaa sana mitandaoni inayomuonesha Adamu Mchomvu akiwa amerekodiwa na Wasafi TV.
Yeah.
Na tunafahamu kabisa kwamba Adamu Mchomvu ni mtangazaji wa Clouds na ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa na msimamo mkubwa sana.
Yeah. Kuhusiana na Wasafi, yani kwa support kwa namna yoyote ile.
Yani hawasapoti Wasafi.
Kweli.
Yani yeye ulikuwa ukiongelea Wasafi ni bora tu mtukanie mtu yoyote mama yake nani yake, lakini si Wasafi.
Maisha ya Wasafi yani hata
Yani sijui Wasafi no, yani hapana. Lakini hakuwa peke yake, alikuwa yeye pamoja na yule ambaye alihama mwenzake yule B12.
nani ile alikuwa B12 ya
Unaona, yeye pia yule B12 yule aliweza kuhama pia na yeye, lakini alikuwa pia ni moja kati ya watangazaji ambaye alikuwa na msimamo mkubwa, lakini mwisho wa siku akachomoka.
walikuwa na msimamo yao yani. Yeah.
Sasa hivi bwana, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza pasipo kupata majibu ni hiki ambacho tumeweza tunakuletea sasa hivi hapa, kwamba kuna clip ambayo inasambaa mitandaoni na watu ambao walianza kuiposti ni Wasafi.
Yeah.
Wasafi wenyewe waliposti clip na kuandika kwamba, yani clip ambayo inamuonesha Adamu Mchomvu akiwa anatembea barabarani, clip ambayo imechukuliwa na Wasafi Media, na kuja kusema kwamba leo saa 3 kamili, yani Wasafi sasa wanaongea kwamba leo saa 3 kamili usiku Adamu Mchomvu ndani ya Wasafi TV.
Yeah. Yeah.
Mama yangu
Ndani ya Wasafi.
TV, mama yangu
Hatari sana kikweli. Yaani hapo hii ni issue kubwa sana kwa sasa hivi kikweli. Yaani sasa hivi mtandaoni pamechafuka. Wewe ulikuwa unasema kwamba huwezi kuongea kitu cha, huwezi kwenda Wasafi, huwezi kufanyaje, lakini leo hii kwa nini mpaka una kile mwenyewe kwamba yaani yeye mwenyewe yupo, afu tena akaja akajipost yani.
pamechafuka.
Umeona? Akaja akachukua ile clip.
Amejiposti akasema kwamba akachukua ile clip akaja akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba washikaji zangu, naona kuna majimbo yanachezewa. Asa itakuwaje? Kwamba mitaa inaongea BM kama BM. Washikaji zangu, naona kuna majimbo yanachezewa. Asa itakuwaje? Kuna kwamba mitaa inaongea BM kama BM. Hizi ni hashtag ambazo kaziweka.
Nikamwambie
Asa itakuwaje mitaa inaongea pamoja na BM kama BM. Hizo ni hashtag ambazo kaziweka.
majimbo anachezewa kwanza hapo.
Sasa ukiangalia kwenye majimbo yanachezewa hapo kuna utata.
Kwa hiyo unajua bana, tukichukulia kwamba majimbo yanachezewa manake yani watu walioko kule kwenye ile jimbo hawafanyi kazi kama inavyotakiwa.
Vizuri.
Kwa hiyo manake yeye anatakiwa aende akawakilishe sasa kwenye lile jimbo sasa, yani akafanya kazi vizuri. Mambo ni mengi kweli. Adam Mchomvu ana make headline asili mtandaoni.
Mambo ni mengi sana sana. Sasa wacha tuwasogezee maoni ya watu ambao wamekuja kushusha hapa baada ya Adamu Mchomvu kuonekana kusambaza hizi clip kwenye ukurasa wake wa Instagram, na zinaonekana kabisa kwamba zimerekodiwa na Wasafi, na Wasafi wenyewe wanasema kwamba saa 3 kamili leo usiku Adamu Mchomvu atakuwa ndani ya Wasafi TV.
Wasafi wenyewe atakuwepo.
Huyu hapa anasema kwamba oyo, karibu Wasafi. Anasema kwamba RIP au rest in peace Clouds Media. Yaani ukiingia Wasafi tu nitakuwa shabiki yako milele na milele.
Au mashabiki wameshaanza kuona
Kwamba bwana hebu zama ndani ya mjengo.
kwa hao mashabiki wa Wasafi, kwa maana yake washaga yani anakuwa mshabiki Adam Mchomvu kwa sababu haiko Wasafi. Akija Wasafi atakuwa shabiki yake milele na milele.
Hayuko Wasafi milele na milele. Huyu hapa anasema kwamba Clouds na Wasafi ni za mtu mmoja mzee. Hebu acha kuchanganyikiwa kwamba hiyo clip bwana imechukuliwa na Wasafi.
Kwa sababu
Lakini unaambiwa kwamba Clouds na Wasafi ni za mtu mmoja. Joseph Kusaga alifanya interview na aliulizwa na huyu huyu Adamu Mchomvu kwamba vipi mzee baba, maendeleo vipi ya Wasafi kule, naona kampuni yako inaendeleaje?
na akasema kwamba ya
Akasema kwamba hapana bwana, mimi Wasafi niko kama mshauri tu, lakini si kwamba nahusika kwa kichochote ambacho kiko kule.
kule sihusiki kweli, Nasibu mwenyewe.
Msimamizi ni Nasibu Junior. Kuna mwingine anasema kwamba jamani ya jahama huyo. Sasa jahama nini kinacho, yani nini ambacho kinaendelea kama jahama? Kuna mwingine anasema kwamba Kwandra, usijaribu kuchanganya Wasafi na vitu vya ajabu wewe. Kuna mwingine anasema kwamba wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi kwamba jamaa amehama? Kuna mwingine anasema kwamba unataka uaminike, ushaahidi tu kutuamini wote hadi Adam pia. Unawezaje kwamba atawezaje kukuamini? Kuna mwingine anasema kwamba ungetumia hiyo nguvu kupromoti biashara yako na kuacha kuponda vya watu, ungekuwa mbali mno.
Unaona?
Naona wanajibizana hao.
Huyu hapa wanajibizana sasa hapa hivi kwamba ungetumia nguvu kupromote biashara yako ungekuwa mbali mno.
Kweli.
Haya ni majibu ya Azali. Unajua Azali pia anasema kwamba usitumie nguvu nyingi sana kumponda mtu. Kuna anasema kwamba timu Kiba mna tabu sana. Haya semeni sasa Simba baba lao.
Kwa hiyo yani kama kweli jamaa atakuwa naye kaenda kule sasa hivi ushikaji umerudi sasa kwa na Mondi. Manake anaweza ushikaji ukarudi hivyo hivyo. Ukaanza tena kupostiana ufanyeje vitu kama vile umeona Na Adam Mchomvu.
Na nani? Na Mondi. Walikuwa patani kabisa.
Walikuwa hapatani kabisa, sikuwa hivi yani. Sio alikuwa anamuongea gani yeye anamkubali wakina Chibu baada ya Harmonize kwenda pia si Harmonize akawa anapewa support. Lakini sasa hivi lakini Diamond nakwambia ni maji. Yeye ni maji. Usiponiongea mimi kwa wake zangu utaongea kwa watoto. Usipoongea kwa watoto niongea mimi, usiponiongea mimi utaongea kwenye muziki wangu. Yaani kwa vyovyote lazima utaniongea. Mimi ni maji.
Kuna anasema kwamba wewe baba, hivi ni kweli kabisa, akaweka vimoja fulani vya kucheka akisema kwamba ikichelewa kuingia Insta utakuta nchi ya Insta imeripuka.
Kwa hiyo akachelewa kupata taarifa, yani amekuja kuingia unakuta Insta imeshalipuka.
Yaani kwamba ukichelewa kuingia tu Insta unakuta nchi ya Insta imeshalipuka.
Hamna mtu tena.
Hamna mtu tena. Kuna anasema kwamba huo ndo wanaume sasa, big bro. Kuna anasema kwamba umekubali kuolewa na bwana Almasi.
Hatari sana.
Watu wameanza matusi.
Unaanza matusi haya.
Kuna anasema kwamba kazi ishaanza, tushasahau hilo. Kuna anasema kwamba Yesu Wasafi tena.
Kaingia ndo hivyo, tafanyeje sasa? Yeye ndo kashaamua.
Kuna anasema kwamba du Clouds sasa yateketea.
Hatujajua atakuwa.
I say unajua right kama kweli Adamu Mchomvu bwana ameingia Wasafi.
Alafu Clouds kwa inabaki na pengo.
I say Clouds sasa kweli B12 katoka.
Inabaki yule Bidaza ni hayupo.
Ya Bidazen yule katoka.
Alafu naye atoke. Kuna yule jamaa kwa mchezo naye alienda EFM na wengi wameondoka pale sasa hivi.
Clouds kweli itakuwa gumzo sasa.
Sasa pale kama itakuwa ni hivyo itakuwa ni hatari sana.
Kwa gumzo. Kweli maana yake kituo kimoja tu cha habari ambacho kinaenda kuwa na nguvu sasa.
Itakuwa ni Wasafi na EFM sasa hivi ndio kidogo zina wale wamshamsha watangazaji wa ambao wachaki na sisi Wasafi Liliomi pale wakutane na kina Adam Mchomvu, itakuwa ni bonge la nani?
I say bonge la inshu bwana, bonge la inshu.
Sana.
Kuna msema kwamba yani mzee nilikuwa naota hii kitu itokee ila usafini kunoge. Anasema kwamba yani mzee nilikuwa naota hii inshu itokee, hii kitu itokee ili usafini kunoge. Aise, kuna mmoja anasema kwamba tuchafulie mic hizo mzee baba. Kuna mmoja anasema kwamba nyie Wasafi na Clouds mnatuchezea nyie, hamna bifu wala nini nyie.
Ni nini sasa, ni mabifu ya kibiashara au?
Ila kweli, ila unajua bwana, hata mimi naanza kuona hapa hamna bifu wala nini hapa.
Kuna kitu sasa, kwa nini sasa wasipige wasapoti wa nani Wasafi, yani zile muziki zao kina Lava Lava kina Mbosso, kwa nini zisipigwe? Unaona, kwa sababu mimi naamini wanavyofanya vile ya.
Kama ambavyo Wasafi wanafanya.
Kwa sababu mimi naamini kwa mfano ikitokea wakaanza Clouds wakaanza kupiga nyimbo za Wasafi, ile top 20 ya Jumapili akina miradi yao ile, wanaingia Wasafi nyimbo 15, afu wanabaki wasanii wengine wataingia, watajua wataingia wanani. Mbosso anaingia hata nyimbo 2, Harmonize nani yule Diamond nyimbo 3, Lava Lava 4. Yaani unajua nyimbo zao lazima zinapendeka sana. Kwa hiyo itakuwa ni gumzo.
Kweli. Huyu amesema kwamba asitakuwaje mzee baba. Kuna amesema kwamba msaliti wewe. Kuna amesema kwamba awote. Kuna amesema kwamba ndo kusema upo huko au? Kuna amesema kwamba iwe kweli isiwe ndoto ya Insta, maana mjomba na kukubali kinoma na Wasafi na ikubali kinoma. Kuna amesema kwamba karibu Safini mzee baba. Kuna amesema kwamba noma sana kaka. Kuna amesema kwamba saa inakuwaje, mbona kama mnatuvuruga hivi? Kuna amesema kwamba karibu chamani. Kuna amesema kwamba mimi na Clouds ndo basi tena, nilikuwa na kusikilizaga wewe tu bro, karibu Safini. Kuna amesema kwamba lilikuwa ni swala la muda tu, nilijua wote mtaikimbia. Kuna amesema kwamba karibu mzee kwenye chama la Adamu Mchomvu, wana Wasafi FM, Wasafi TV na Joseph Kusaga. Kuna amesema kwamba du noma sana hii. Kuna amesema kwamba ndugu umejua kunifurahisha. Kuna amesema kwamba jambo linachezewa chezewa tu. Jimbo linachezewa chezewa tu. Kuna amesema kwamba hakuna namna, wote inabidi twende kule tu. Kuna mwingine anasema kwamba wote.
Awote.
Kuna mwingine anasema kwamba unaenda usafini mzee baba. Kuna anasema kwamba ngoja nikaombe kazi Clouds, maana watangazaji wangu Wamebaki wachache mno. Kuna anasema kwamba umesaliti chama la wana. Kuna anasema kwamba kamati ya ujumbe. Kuna anasema kwamba pamoja sana. Kuna anasema kwamba haina shida, kila la heri. Kuna anasema kwamba welcome home bro. Kuna anasema kwamba zima jua ni washe tochi. Kuna anasema kwamba asi itakuwaje mjomba. Kuna anasema